Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, na kuhusieni kama navyowajibika kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika muhadhara uliopita tulikuwa tukizungumzia maudhui juu ya hadhari kubwa itakayo kuchukuliwa dhidi ya almudallilina, watu wanaopoteza watu, pamoja na watu wanaofanya mazinga ombwe kwa ajili ya kumsaidia Masihi Dajjali kuwapoteza watu. Na katika watu hawa tukaona katika darasa iliyopita ya kwamba watu ambao hawako tayari kuhukumiana kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu, huku wakijigamba kwamba wao ni waumini na wakitaka watambulikane pamoja na Waislamu kwamba na wao vile vile katika Uislamu barabara. Hali ya watu kama hawa kahali alladhina qala Allahu ta'ala fihim, ni sawasawa na hali ambayo ya wale watu ambao Mwenyezi Mungu ametusimulia habari zao. Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna, je, kwani wewe mja hujaona? Watu kustajabiwa sana, watu ambao wanajigamba annahum amanu bima unzila ilaika, ya kwamba wao wameamini yale yote ambayo yameteremshwa kwako Muhammad, wama unzila min qablika, na vile vile wanajigamba wameamini yale ambayo yameteremshwa kabla yako. Halafu kwa mastaajabu kabisa, yuriduna, wanataka watu hawa an yatahakamu ila taghuti, kwamba wahukumiwe kwa mujibu ya sheria walizoweka mashetani au binadamu wanaowasaidia mashetani. Waqad umiru, huku wakiwa wao wameamrishwa hasa na Mwenyezi Mungu, an yakfuru bihi, kwamba wazikatae sheria za kanuni ambazo hazikutokana na Mwenyezi Mungu. Waqad umiru an yakfuru bihi, na kwa hakika wameamrishwa wazikanushe sheria hizi. Ama kwa hakika watu hawa wayuridu shaitanu, na anataka shetani an yudhillahum, kwamba awapoteze wao dhalalan baida, upotevu ulio mbali kabisa. Waqad radda Allahu, na kwa hakika amerejesha jawabu Mwenyezi Mungu ala haulai, juu ya watu kama hawa, daawahum, yale madai yao, watanaqudhahum, na ule kujigonga kwao, kwamba huko wanasema Waislamu, lakini jambo hili la kutaka kuhukumiwa kwa sheria nyingine iliyokuwa si ya Mwenyezi Mungu, ni wazi wazi wamejigonga. Mwenyezi Mungu amewarudi watu hawa fi khitami baadiha, katika mwisho wa baada ya aya hiyo, min alayati, katika aya za Qur'an ilikuja biqaulihi ta'ala, kwa kusema Mwenyezi Mungu tamko lake kwamba fala wa rabbika, kama wao wameamini Mwenyezi Mungu, kama wao ni Waislamu kweli, halafu sheria ya Mwenyezi Mungu ya kuwahukumia wao hawaitaki, wanataka nyingine, basi Mwenyezi Mungu anasema mimi ninaapa, fala wa rabbika, basi ninaapa Muhammadi, wa rabbika, kwa utukufu wa Mola wako, kiapo changu ni kwamba la yu'minuna, wao si wenye kuamini kweli kweli, wanadanganya watu tu, hatta yuhakimuka, mpaka kwamba wakufanye wewe mtume wangu ndiye hakimu wao wa mwisho, fima shajara bainahum, katika yale yote ambayo wanagombana baina yao. Thumma, kisha baada ya kukuta maamuzi ya mtume wangu wewe Muhammad umeamua, la yajidu fi anfusihim harajan, wasipate katika nafsi zao kuna uzito wote ule, mimma qadaita, kutokana na hukumu ambayo umehukumu mtume wangu. Cheo ninachokupa ni kwamba tekeleza mambo kwa amri zangu, kwa amri yangu, na lolote ambalo utakaloamua wewe, kama viumbe watakuwa na kwenda kinyume nalo, mimi ninaapa kwamba hawakuamini kweli. Hii ndiyo hali iliyo sahihi. Mwenyezi Mungu anaapa kwamba watu hawakuamini mpaka watapolainika laini, wako tayari kufuata sheria za Mwenyezi Mungu kwa kufuata yale ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu amekuja nayo. Mwenyezi Mungu anasema fala wa rabbika, basi naapa kwa utukufu na Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawatakuwa watu wenye kuamini kweli, hata yuhakimuka, mpaka pale ambapo watakufanya wewe Muhammad ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale yote ambayo wanagongana vichwa baina yao, hivi ndivyo hivi sivyo, ni kwamba waelekea kwa Mwenyezi Mungu sasa na wamsikilize mtume wa Mungu. Thumma, kisha wakifika kwako wewe na wakakuta wewe unahukumu vipi, basi tena wakikuta maamuzi yako, la yajidu fi anfusihim, wasipate tena katika nafsi zao harajan, kuna uzito wote ule, mimma qadaita, kutokana na hukumu ambayo umehukumu wewe mtume wangu, wayusallimu taslima, bali litakiwalo ni kwamba wanyenyekee kusalim amri moja kwa moja, waseme madhali kauli ya mtume iko hapo, basi sisi tena hatuna maneno mengine, moja kwa moja ndiyo salama ya ulimwengu iko hapo, ndiyo salama ya akhira iko hapo, kwa kumsikiliza mtume wa Mungu amepewa nini na Mola wake. Lakini kama mtume wa Mungu ataonekana kwamba si lolote si chochote, na amri zake na sheria zake ni kwamba zimepitwa na wakati na kwamba hazina maslahi kwa binadamu tena duniani, ama hapo imani kwa hakika iko mbali kabisa. Itabidi watu waitafute imani hiyo imepotea kwa udi na uvumba. Wa hunaka fariqun akhar, na hapa pana kundi jingine ambalo nalo vile vile yadai lislam, lajigamba ya kwamba wao ni Waislamu, wayaqulu, na pia wanasema hasa la ilaha illa Allah, hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Wao ni Waislamu, lakini wanasema tamko kubwa sana hilo. Wanasema neno hili bilisanihi, mtu anasema kwa ulimi wake, thumma, kisha baada ya hapo, yunaqidhu dhalika, anatengua maneno haya, anakwenda kinyume nayo. Yunaqidhu dhalika, anakwenda kinyume na maneno hayo, bifiilihi, kwa kitendo chake. Amesema vingine, halafu anafanya vingine. Matokeo yake ni kwamba fayad'u almauta, wanawaomba na kuwaabudia waliokufa. Imekuwa hapa sasa wao na Makoreshi hakuna tofauti yoyote, kwani Makoreshi walikuwa wakiwaomba na kuwaabudia waliokufa vile vile, kwa maana ya masanamu. Masanamu yenyewe ilikuwa ni kuigiza sura za watu ambao walikuwa wacha Mungu zamani, walikuwa watu wema.
Na hayo hayo ndo walioanzisha kaumu ya Nuh tangu na tangu nyuma. Ushirikina umeanzia kwao. Shaitani alichofanyia ni kwamba kulipita watu wema katika jamii yao, wema sana, wakitoa sadaka, wakitoa zaka, wakisaidia maskini za Mungu, wakilisha watu chakula na hivi na hivi. Walipoondoka duniani, shaitani akawaambia, mbona mmewasahau watu wema wenu? Ina maana ya kwamba wakiondoka lao vile vile halipo? Ala, haifai hivyo ati. Lazima mwe kumbuka kumbuka. Lakini sasa kuwakumbuka kwenyewe ni kwamba amewafanyia upotevu wa kuiga viwiliwili vyao. Hapo ndo asili ya masanamu kuanzia hapo. Watu wakatengeneza masanamu, na katika masanamu hayo wakawaita sanamu moja, wakaliita kwamba hili ni Yaghutha, na jengine Yauqa, na jengine Nasra, na jengine hivi na hivi na hivi, kutokana na sifa walizokuwa nazo watu hawa, walikuwa watu wema. Sasa ikaendelea ikawa tena si kuwajengea masanamu yao tu, bali sasa kuanza kuwaheshimu masanamu yale, na akawaambia kuwaheshimu hawa ni sawasawa na kuwaheshimu waliopita wale. Utaingiaje katika nyumba ya ibada na hawa wako mlangoni? Huyo Mwenyezi Mungu atakujuaje wewe wakati umewadharau waja ambao walikuwa ni wema? Itabidi muamkie kwanza hawa, halafu na muingie ndani, huyu Mwenyezi Mungu atakubali ibada zenu. Sasa ikaanza fitna, ikabidi watu wainame kwanza, wafanye tendo ambalo halifai kufanywa ila kwa Mwenyezi Mungu tu, wakarukuu kwanza, halafu waingie ndani kwenye nyumba ya ibada, huku wakiitakidi kwamba hapo wamefanya jambo jema sana. Mambo yakaendelea zaidi mbele mpaka ikabidi watu kuporomoka hasa kusujudu. Na jambo hili la sijida, hata mtume wa Mungu katika umma huu wa mwisho anasema mtume, yalaiti ingelikuwa anafaa mwingine kupewa heshima ya kusujudiwa, mimi kama Muhammadi wallahi ningeamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa ile hadhi iliyokuwa nayo mwanamme, kwa ile sitara anomfanyia mwanamme mkewe, ilikuwa adhirike, pengine ilikuwa kashifiwe sana, lakini ni kwamba anasema ana mume, na mume huyu akawa ni mwema, anatekeleza mambo yake, anamlisha, anamvika, na vile vile haja zote ambazo yeye ndo msimamishaji anatekeleza. Basi kwa mwanamke yule ilibidi lazima aporomoke asujudu. Lakini pale pale Muhammad anajirudi asema la sujuda illa lillah, lakini siwezi kumwamrisha kiumbe kumporomokea akamsujudia mwingine, kwa sababu la sujuda haiwezi kustahiki sijida illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na hata ndege wanajua hilo. Ilipita kadhia moja katika wakati wa Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salam. Kadhia ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema watafaqada taira, Nabii Suleimani akaanza kuwakagua ndege, maana yeye katawalishwa kama ni mtume kisha ni mfalme, na katika ufalme sio ufalme wa kawaida, ufalme ambao amemilikishiwa mpaka majini, ufalme ambao amerithi kwa baba yake Nabii Daudi, anaweza kufahamu lugha mpaka za wanyama na ndege na hata majabali nayo. Akitoa mtume wa Mungu tasbihi, majabali na vile vile yanaitikia tasbihi ile ile. Mwenyezi Mungu aliambia majabali, ya jibalu, enyi milima, awibi maahu wataira, itikieni murejeshe pamoja na mtume wa Mungu na ndege vile vile, murejeshe tasbihi zake Nabii Suleiman aliyerithi ufalme huu kwa babake Nabii Daudi. Na Nabii Daudi, wa alanna lahu alhadid, tulimlainishia chuma, ikawa na kisarif vile atakavyo kinamwitikia chuma. Nabii Suleimani ikawa karithi utume wenye sifa kama hizo. Wao walikuwa dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, ni kizazi baadhi yao kwa baadhi wengine. Madhali alikuwa baba mtu mwema, basi nyumba yake alikuwa wanawe vile vile wanarithi utume ule, wanarithi ilmu ile. Naam. Sasa Nabii Suleimani Akaanza kutafuta tafuta katika jamii ya ndege. Siku hiyo kataka wa viumbe wale wako chini yake wote watokeze katika amri yake. Watafakada taira, Nabii Suleiman akatafuta tafuta ndege akakagua. Faqala, alipokagua akasema, ma liya la ara alhudhuda, kwa nini mimi simuoni aina mmoja wa ndege aitwaye hudhud? Am kana min alghaibina, aondokesha kuwa yeye miongoni mwa waliotoweka, kakimbia katika hadhara yangu, ameondoka bila ruhusa yangu mimi. Sikubali, amekosa adabu atakuwa. Na ninasema kwa kiapo, la adhbahannahu, mimi la uadhibannahu. Anaanza kwanza, nitamwadhibu adhaban shadidan, nitamwadhibu nikimuona adhabu kali mno, au la adhbahannahu, au nitamchinjilia mbali, au la yatiyan, au salama yake anletee mimi bisultani mubin, hoja iliyokuwa waziwazi kwamba yeye hakuondoka kwa utovu wa adabu, bali labda kuna jambo maalum. Naam, tunakwenda katika sujud. As-sujudu la sujuda illa lillahi, hakuna pa kusujudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Basi famakatha ghaira baidin, akabaki Nabii Suleimani pale si muda mrefu, mara anamuona huyo Hudhud anakuja. Alipofika, je, mbona huja kuwepo wewe katika orodha ya watu ambao wako chini yangu mimi? Nimepeleleza nikatafuta, kumbe Hudhud hayupo. Faqala, akajitetea Hudhud akasema, ahattu bima lam tuhit bihi, mimi nimeona, mimi nimegundua, bima, jambo ambalo lam tuhit bihi, wewe mtume wa Mungu kuligundua. Wajiituka min sabain, na nakujia hivi sasa nikitokea mji wa Sabain, huko nakujia binabain yaqin, kwa habari ambayo ni ya yakini, sikuhadithiwa na mtu wa kwanza au wa pili wa tatu, ni katika habari ambayo nimeona kwa macho yangu. Wajiituka min sabain binabain yaqin, habari yenyewe ni kwamba inni wajadtu mraatan, mimi nimemkuta mwanamke mmoja, tamlikuhum, anawamiliki watu kwa nguvu. Tamlikuhum, anawamiliki. Kuwamiliki ni kwamba anawateza nguvu, anawalazimisha lazima waifanye ibada anataka yeye, na ibada yenyewe ilikuwa ni kuporomoka kusujudia jua. Inni wajadtu mraatan tamlikuhum, na mwanamke huyo ni kwamba amewamiliki kwa sababu wa utiyat min kulli shay'in, na amepewa kila kitu kinachomtukuza awe ni malkia kweli kweli. Wa utiyat min kulli shay'in, isitoshe walaha arshun adhimun, na ana mwanamke huyo enzi, ana kiti cha kukalia cha kifalme ambacho kikubwa mno, kimejaa dhahabu tupu. Anaogopesha, anatisha watu wote, kwa hakika wanamnyenyekea yeye. Ananyenyekewa kuanzia binadamu mpaka majini. Nabii Suleimani kupata habari ile kwa hakika ilimchoma. Hudhud ameona ghera kwamba anasujudiwa mwingine min ghairi ya Mwenyezi Mungu, ikabidi achelewe katika hadhara ya Nabii Suleimani. Nabii Suleimani ameapa, akifika Hudhud anipe ripoti rasmi, anipe sababu ambayo imemweka kwamba siweko hapa. Hudhud alipofika akajitetea, akamwambia mtume wa Mungu ya kwamba mimi nimegundua jambo ambalo hukuliona. Hivi sasa hivi inatokea mji wa Saba. Huko Saba amemkuta mwanamke mmoja anawamiliki watu kinguvu, na kapewa kila kitu, na ana kiti kikubwa sana cha enzi. Wajadtuha, zaidi yote tisa hayo, wajadtuha, nimemkuta yeye mwanamke huyo, wa qaumaha, na watu wake, yasjuduna lishamsi, wanaporomokea jua kusujudia. Nimemkuta yeye na watu wake, yasjuduna lishamsi min duni llahi, Wanasujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na amewapambia shetani kazi yao hiyo kuiona nzuri sana. Hapa pahala katokezea pamestawi kweli kweli. Lazima mtu mjinga mjinga aliokosa elimu tauhidi atavutika na ibada hiyo, imepambika sana. Wanasujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Yasjuduna lishamsi min duni llahi wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabili, na kwa hakika shetani amewazuia kabisa na njia ya Mwenyezi Mungu. Fahum la yahtaduna, watu hao kwa inavyoonekana hawataweza kuongoka abadan kabisa. Hii ni ripoti yangu, e Mtume wa Mungu. Sasa nasikiliza amri yako, kama ni kosa nimekosea, basi kosa langu ni hilo. Nabii Suleimani anasema sanandhuru, itabidi hapa tuangalie. Asadakta, umesema kweli Hudhud, am kunta minal kadhibin, au wewe ushakuwa miongoni mwa wasema uongo. Huku akijua Nabii Suleimani kuna viumbe havina kawaida ya kudanganya. Mwenye kawaida ya kudanganya ni binadamu na jini. Huyu peke yake ndo aliopewa khiari huyu ya kuchagua jambo kadhaa kadhaa kulifanya na kuchagua jambo kadhaa kadhaa kulikataa. Lakini jamii ya ndege, jamii ya miti, jamii ya wanyama, jamii ya majabali, jamii ya bahari, kwa hakika haina habari ya kuchagua jambo ikalikubali, jengine ikasema kwamba sasa hili namwachia Mwenyezi Mungu. Haina habari hiyo. Lakini Nabii Suleiman pamoja na kulitambua hilo, ikabidi anaingia katika kutafuta shuhuda, anamfundisha yoyote atakayepewa habari aichunguze, afuatilie, asitosheke tu. Yeye kapewa na Hudhud ambaye hajui kusema uongo, lakini sisi zetu tunapata mpaka binadamu, na nyingine mtu hupata kwa shetani, huota ndoto ya kishetani usiku, akamka asubuhi akataka kuitekeleza, hatizami wala hapimi, hajiulizi kwamba hayo niliyoambiwa yanalingana na maneno ya Mtume, yanalingana na Mwenyezi Mungu. Ni kwamba yeye anavamia hivi hivi. Madhali ameota kadhaa kadhaa, basi ndio hivyo hivyo. Taamaki asubuhi anaamka, anaanza kutekeleza maamuzi yale. Matokeo yake ni kubomoa na kuharibu umma. Hapa tumefika kuonyesha tu ya kwamba la sujuda illa lillahi, hakuna afaye kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndiyo maana Mtume akasema, mimi kama ningekuwa na nafasi kama mtume Mungu kumwamrisha kiumbe kumporomokea kiumbe mwenzake kumsujudia, ningemwamrisha mke kumsujudia mume, lakini hilo halifai, halifai. Matokeo yake sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu asema, la wa rabbika, mimi naapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, la yu'minuna, ni kwamba watu hawatakubalika kwamba wameamini kweli kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ni hakimu wao wa mwisho, fima shajara bainahum, kuhusu yale ambayo wao wamekuwa wakizozana baina yao. Thumma, kisha wakikuta maamuzi yako, la yajidu fi anfusihim, wasikupate katika nafsi zao harajan, uzito, mimma qadaita, kutokana na hukumu ambayo umeamua wewe Mtume, bali matokeo yake wayusallimu taslima, wanyenyekee moja kwa moja. Lakini kikundi cha pili yadai lislam, kinajigamba Uislamu na kinasema la ilaha illa Allah, lakini yunakidhu, hutengua kikundi hichi dhalika, kauli hiyo, bifiilihi, kwa tendo lake. Matokeo yake fayaduu almauta, wanawaomba na kuwaabudia maiti. Ama hapa wamedanganya, na waliomdanganya si kiumbe mwenzi wao, wamemdanganya Mwenyezi Mungu, wamemtajia kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Allah, lakini matokeo yake ni kwamba wamekuja kuwaomba wa maiti. Kuomba maiti ni sawasawa na kuabudia mzimu yote ule au sanamu yote ile. Ndio maana yake maiti amekufa na sanamu limekufa, hafai aliyekufa kumtaka haja. Duniani mtake haja katika jambo ambalo liko na uwezo nalo. Hana uwezo nalo kabisa kabisa, si ruhusa kumtaka haja hiyo. Sikwambii tena, ameshafumba macho, pumzi Mwenyezi Mungu ameondoa, hana habari kabisa.
kama wewe uko kaburini kwake pale unasema naye, hajui. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina yad'una, hao ambao wao wanawaomba na kuabudu wao wenyewe kwaliko, yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, wanatafuta kuelekea kwa Mola wao njia ya kuipata salama kwa Mwenyezi Mungu. Wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rehema zake Mwenyezi Mungu. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake Mwenyezi Mungu. Hawana habari kabisa kwamba kuna mtu anataka haja kwa wao kabisa, hawajui. Sasa akipatikana mtu anasema la ilaha illallah, alafu baadaye aporomoke kwa maiti kuwaomba, hapa amekuwa ni mushrik na hapa amekuwa ni muongo. Swala yake akitamka iyyaka na'budu, na wewe tu Mwenyezi Mungu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu Mwenyezi Mungu ndo ambaye tunataka msaada kwako. Hapa amekuwa anafanya fidhuli kubwa kabisa kumfanyia Mwenyezi Mungu istihzai. Anamwambia nini kisha baadaye anafanya nini? Amekuwa muongo. Isitoshe, mbali ya kuwachuchumia na kusujudia hao ambao wamekufa, wayadhbahu, na wanachinja, lilquburi, kwa ajili ya makaburi hayo wanachinja. Na jambo la kuchinja Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu. Kuchinja, anamwambia mtume wake Muhammad, inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa kheri nyingi sana, ikiwemo katika kheri hizo hodhi maalum la Kauthar siku ya Kiyama, lenye maji matamu mno na meupe kuliko maziwa, matamu mno kuliko asali. Atakayeonja katika hodhi hilo tone la maji, basi hatopata kiu maisha yake. Wako watakaonyweshwa kwa mkono wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, na wako wataonyeshwa kwa mkono wa Sayyidina Uthman bin Affan, na wako wataonyeshwa kwa mkono wa Sayyidina Umar bin Khattab, na wako wataonyeshwa hodhi hilo na mkono wa Abubakar Siddiq, lakini wako wataonyeshwa kwa mkono wa mtume mwenyewe, na vile vile wako wataona kwamba wananyweshwa tu, nani anaonyesha hawamjui. Aya ya Qur'ani inatosha. Mwenyezi Mungu anasema hawa ni kwamba wanaonyeshwa na nani? Rabbahum, anaonyesha Mola wao. Wayusqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila ainan fiha tusamma salsabila wayutafu alaihim wildanu mukhalladuna idha ra'aitahum wayatufu alaihim wildanu mukhalladuna idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira 'aliyahum thiyabuhu sundusin wa khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum man rabbuhum wasaqahum rabbuhum, na atawanywesha Mola wao sharaban tahura, kinywaji ambacho kiko chenye kutahirisha kila kitu, kinasafisha moyo, kiwiliwili, chochote kile ambacho kichafu, kinywaji hicho kinasafisha. Basi wako wataona wananyweshwa tu, lakini nani anywesha? Rabbuhum, Mwenyezi Mungu. Na sisi vile tumuombe akatunyweshe kinywaji hicho, kwa sababu atakayeonja kinywaji hicho hatopata kiu milele, na hawezi kuonja mpaka astahiki kuingia katika rehema za Mola wake za aljanna, ndo ataonja. Hawezi kupata mtu yote tu. Basi wako watu wanaochinjia makaburi, na jambo la kumchinjia nyama halifai kumchinjia ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anamwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar, sisi Muhammadi tumekupa khairi nyingi sana, kwa hivyo fasalli lirabbika, unaposali Muhammad swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili yake vile vile. Jambo la kusali ibada, hawezi kabisa kukaa mbele yako ukasali mbele yake kabisa, ukaporomoka ukasujudu kwa mwingine asa kwa Mwenyezi Mungu kabisa ikubaliki. Na la pili, wanhar, na unapochinja chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, ama ukichinja kwa ajili ya itikadi nyingine Mwenyezi Mungu akubali.
Kiumbe yule aliyomwagiwa damu yake ikamwagwa mnyama yule, kaumba Mwenyezi Mungu mwenyewe. Atataka akichinjwa mnyama iwe ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ima anakula mtu kitoweo nyumbani, ndo maana akamwaga damu. Ima ana shughuli ya mwanawe, anataka kulisha karamu watu, anamwaga damu ya mnyama. Wa ima yuko katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ya hija, anamwaga damu ya mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka ya nyama ile, kutafuta radha Mwenyezi Mungu. Imekuwa kichinjo kile ni kichinjo cha amri ya Mwenyezi Mungu. Ima anachinja mtu kapata mtoto, mtoto yule kwa hakika ana haki yake maalum ya kufanyiwa hakika tangu azaliwe, siku ya saba yake apatikane mnyama achinjwe. Mtume anasema kullu ghulamin, kila kijana azaliwaye, murtahinun biaqiqihi, yuko rahanini kwa hakika yake. Tudhbahu anhu yauma sabiihi, rahana yake ni kwamba achinjiwe mnyama wake siku ya saba tangu azaliwe. Wayuhlaqu, na anyolewe nywele za kichwani zile zitamtia maradhi. Wayusamma, na apewe jina siku ya saba tangu azaliwe. Ni sunna ambayo muakada, imetiliwa nguvu ikakokotezwa. Lakini kama hana mtu nafasi kwa siku ya saba, anaweza kuweka saba ya pili. Hakupata wasaa mzuri zaidi, atafanya saba ya tatu, lakini si lazima tena saba saba. Kama uwezo wake umekuwa siku nyingine, basi naondoshe jambo hili. Aishukuru neema ya Mola wake kwa kumpa kiumbe mwanaye mwenyewe, hana kilema, yuko safi kabisa. Sasa atakuwa ni mtoto wake mwenyewe. Basi angalau ashukuru tu neema ya Mola wake kwa kuwapa viumbe wa Mwenyezi Mungu sadaka, hilo tu basi afanye. Basi nyama ikichinjwa, ima inachinjwa kwa ajili hiyo, lakini kama itachinjwa nyama damu imwagike kwa ajili ya mtu kwenda safari yake, hiyo batili, haifai kuchinja kwa ajili hiyo, na wala haifai kuchinja na nyama damu ikamwagwa ikafanya mstari pale, watu ikabidi wakiuke nyama, wakiuke damu ya nyama ile kwa ajili ya kuondoa kisirani cha wabaya, kimewakalia ubaya na hivi na hivi. Kwa hivyo ikabidi bwana harusi na bibi harusi kwa kutaka salama yao ya shughuli ile wakiuke damu ile mara kadha mara kadha mara kadha. Hii itakuwa ni ushirikina. Jambo la kuchinja mnyama damu ikamwagika, haitakiwi Muislamu achinje kwa itikadi yoyote nyingine isipokuwa anafata amri ya Mwenyezi Mungu. Basi hawa sasa wanasema la ilaha illallah, matokeo yake ni kwamba wanawaabudia maiti, halafu wayadhbahu lilqubur, wanakuja kuchinja kwa ajili ya makaburi. Isitoshe wayandhuru laha, na wanaweka nadhiri kwenye makaburi yale, na anasema hasa, e Bwana, nimekuja hapa mimi, simama unisaidie, najua ushafika mbele ya haki na hivi na hivi. Kwa hivyo naweka ahadi kwamba kama nitafanikiwa haja yangu hii, nitakuja hapa mimi na nitafanya kadhia kadhaa kadhaa na hivi kadhaa kadhaa kadhaa. Anaweka nadhiri pale kaburini. Wayastaghithu bil awliya, anaomba nusra kwa mawalii, mawalii hao ikiwa hai au ashakufa, lakini anaomba nusra kwa wao direct, na kumwacha yule ambaye alghauthu alazam, mwokozi mkuu ambaye ndo mwenye nusra, Allahu jalla jalaluhu, anamwacha upande, huku akiwa kasema la ilaha, hakuna afaye kuabudiwa illa Allah, lakini matokeo yake anaomba nusra sasa na uokofu kwa mwingine, kwa walii Mwenyezi Mungu anavyodhania yeye kwamba ni walii, na anaomba sasa nusra yake bil awliya, kwa mawalii, biqadai hajatihi, kwa ajili ya kutekeleza haja yake anaweka nadhiri, na vile vile washifai maradhihi, na anaweka nadhiri ile kwa sababu ya kupona maradhi yake, na anamtegemea walii yule, sio Mwenyezi Mungu tena. Wayatlubu minhum almadada, na anataka kwa mawalii wale apate almadada, nguvu maalum ya uwezo. Almadada anamwita sasa, ya fulano ya fulano, madad madad madadi, kwako naomba madadi, uwezo mkubwa wa kufikia azma yangu, nijenge majumba, nifanye hivi, na sina shaka madama walii wapo. Hayo kwa hakika ni fidhuli kubwa mno. Mwenyezi Mungu hatokubali, hakubali, hakubali, hakubali. Anasamehe Mwenyezi Mungu na atasamehe makosa mengi, lakini hili la kuwekwa mwingine zaidi yake yeye, hili Mwenyezi Mungu halikubali. Anasema wazi wazi kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatosamehe kosa la kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na atasamehe makosa mengine kwa mtakaye mwenye kuelekea kwake yeye. Wa man yushrik billah, na yoyote ambaye anashirikisha kwa Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan baida, ima atakuwa kapotea potevu mbali. Au katika nyingine tunasema wa man yushrik billahi, na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu huyu faqad iftara ithman adhima, amezua dhambi kubwa mno. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wa man yushrik billahi, na yoyote ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha kabisa kwake yeye pepo. Akasema tena Mwenyezi Mungu, ina maana kosa kubwa sana hilo. Waman yushrik billahi, na yoyote ambaye anashirikisha kwa Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samai, basi imekuwa kama kwamba yeye kaporomoka kutoka juu mbinguni. Fatakhtafuhu tairu, anapita akidonolewa na ndege katika anga, au tahwi bihi rihu, au kumvurumisha na kumpeperusha upepo. Anafika pahala wapi? Fi makanin sahik, ima katika nafasi ambayo mbaya mno, haipo katika ardhi au sehemu ambayo hapatikani hata mwili wake, hewa imemchanachana kabisa. Nini maana yake? Maana yake kama kafanya wema ndani ya imani yake ya la ilaha illallah, kahiji, kasali, kafunga, yote amekuwa kama kwamba ameporomoka kutoka juu angani, mbinguni. Hili ndo kosa la ushirikina. Basi kuna watu maalum kazi yao kulishajiisha hilo na kuambia watu kwamba nyinyi ahada min alladhina amanu sabila, mmeongoka zaidi kuliko hao wanaojigamba hivi na hivi na hivi. Wanashajiisha watu na wanawaambia ya kwamba itakuwaje mtu ategemee Mungu mmoja tu? Mungu mmoja atakufanya nini bwana? Kuna baadhi ya mambo wanayo mawalii bwana, baadhi ya mambo anayo fulani bwana, wengine washakufa, lakini ni kwamba wanaotegemea washifai maradhihi, na mpaka kupona maradhi yake nobe anategemea kwamba atapona pale. Tunajua maradhi mtihani mkubwa sana, na mgonjwa yuko tayari kwa hakika kugharimia matibabu kwa gharama yoyote, maana ugonjwa namna mbalimbali. Kuna ugonjwa, kuna mtu kakosa mguu, mwingine kakosa mkono, mwingine kakosa jicho, na mwanamme pengine amekosa mpaka nguvu ya kiume kuzalia. Huyu au hawa, kama utawaendea kwamba bwana, dawa iko pale kadhaa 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 kadhaa, tena kwa urahisi mno, yuko tayari mtu kugharimia kwa gharama yote ile. Shida alionayo anajua yeye mwenyewe, hawa ni kitu. Basi sasa anafika kwenye mtihani mpaka kama ataambiwa kaburi nili hapa hapa, kala Sharifu Musa hapa baba hapa, mtu atofika hapa akaomba hapa akabakia hivi hivi tu, na namjua fulani fulani fulani, wewe mfiniko kwa hapa. Sasa mtu yuko mtihani sasa, kaupata, yuko tayari kwenda kuchuchama na kupiga magoti kwenye kaburi na kuomba haja yake, na hapa inakuwa amemwacha Allah ambaye ndiye daktari mkuu. Nabii Ibrahim anasema wa idha maridhtu, mimi ninapougua nikaumwa, fahuwa yashfini, yeye nani? Allahu ndi ambaye ananiponesha mimi. Ziliobakia sababu tu binadamu sababu, lakini daktari mkuu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini mtu anamwacha Mwenyezi Mungu anakwenda kumporomokea mwingine. Hapa kwa hakika ni moja kwa moja katika ushirikina. Wayatlubu minhum almadada, na kuwataka mawali hawa na maiti hawa almadada, nguvu maalum, ima nguvu ya uzazi, nguvu ya kupasi mtihani, au nguvu ya kazini kuongezea cheo, au wanataka nguvu ya biashara, mambo hayaendi vizuri.
Anakwenda pale kwa kupata almadadi, nguvu ya biashara, mambo ya mzuri yamekwama, apate nguvu pale kwamba mambo yatoke. Mwingine kachukua kitu tu, anaambiwa kitu hichi ni ngekewa, hichi ngekewa huyu baba ni ukucha wa simba huu, wewe kama utakuwa nao mfukoni utaona mwenyewe mambo yanavyokwenda. Au weka chini ya gunia tu katika biashara zako pale, maadamu na kitu hichi wewe utaona mambo yalivyo. Watu wataacha watu wote kuja kwako kwa sababu na nini? Unangekewa. Hapa ina maana Mwenyezi Mungu ameachwa, na tamko la la ilaha illallah kwa mtu imekuwa halina maana kwa hakika kabisa, halina maana, upuzi mtupu. Isitoshe, wayusamma hadha, na haya yanaitwa tawassulan, ni kutawasali. Udanganyifu wa watu wabaya, udanganyifu wa watu wabaya, wanawaambia lazima utawasali kwa Mola wako, na aya ya Qur'ani ipo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ikasema. Amesema Mwenyezi Mungu, wanadanganya watu sasa. Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi alwasilata, na mutafute njia kwake yeye kufika kwa salama, kupata radhi zake, kupata salama wake. Lakini lazima kuna wasila, njia maalum, na ziko njia nyingine za siri ambazo huwezi kuzijua mpaka uende kwa masharifu washakufa, mawalii shakufa, watu wako wadanganya watu. Na ndio maana tukaona tuzungumzie mada hii katika kipindi hichi ili waokolewe baadhi ya watu waache kudanganywa hivi, kwa sababu wanafutiwa itikadi yao sahihi moyoni. Na akaenda mtu mbele ya Mola wake hana itikadi sahihi, kenda muflis. Lazima aende akiwa ameitakidi kweli kweli sahihi. Akiulizwa, wewe nani Mola wako? Akijibu Allah, yeye kweli kweli, isije ikawa anajibu uongo uongo. Akiulizwa nani mtume wako, au ma kunta takulu fi hadha rajuli, ulikuwa ukisema nini wewe kuhusu mtu huyu aitwaye Muhammadi, ukisema nini? Akisema huwa nabiyullahi wa rasuluhu, akisema hivi, kwa hakika lazima kuwe na dalili kwamba kamfata kweli, kamkubali kwamba ni mtume, kamfuata. La kama kafata mambo mengine kama cha mtume, ni kwamba hapa sasa hawezi kuvuka salama, hawezi kuvuka salama, kwani mtume kishamweka mbali kabisa. Kwa maneno yake asema, yoyote yule ambaye man ghasha, atakayedanganya watu, kwa mfano katika biashara zake, man ghasha, atakayedanganya watu, laisa minna, huyo si katika sisi, na mtoa siku ya kiyama hapati shufaa yangu kabisa, lazima ikanifuata mimi. Sio kajidai kunisifu sifu uongo alafu baadaye amekuja na itikadi nyingine, lazima kanifuata mimi. Hapo ndipo penye salama. Kwa hivyo wadanganyifu wanatumia njia ya wasila ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ziko njia za kwenda kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, ziko kweli, lakini ziko sahihi na ziko nyingine zimebuniwa, ziko mbali kabisa. Ipi sahihi na ipi iliyobuniwa? Ya kwanza sahihi, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, faduuhu biha, ukiomba dua yako omba kwa majina hayo, mwite Mwenyezi Mungu Allah au mwite Rahman, ya Rahman. Anasema Mwenyezi Mungu, qul ud'u Allah, mwiteni Mwenyezi Mungu ya Allah, au ud'u Rahman, au mwiteni Mwenyezi Mungu Rahman, mwingi wa rehma. Ayyamma tad'u, lolote katika mtakalomwita, basi yeye Mwenyezi Mungu falahul asmaul husna, ana majina mazuri. Ukitaka riziki mwite ya Razzaku, ukitaka kwa hakika nguvu mwite ya Qawiyu, ukitaka msamaha yeye Ghafur, ya Ghafur, ukitaka rehma ya Rahmanu. Almradi falillahi alasmaul husna, yeye Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Ina maana hii njia moja ya kutawasal. Unataka kufanya ibada yako na kuomba, unatawasal kwa kutafuta njia mojawapo. Njia moja ni majina ya Mwenyezi Mungu mazuri. Katika njia hii Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna, na ni yake Mwenyezi Mungu majina mazuri, faduuhu biha, mkiomba muombeni kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu anataka hasa aombe kwa majina hayo, na utapoomba kwa majina hayo umeomba kweli kweli.
Kisha nasema wadharu alladhina, lakini waachilieni mbali wale ambao yulhiduna fi asmaihi, wanakwenda kinyume, wanapingana na majina ya Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwaita wengine, wanawaita wengine waliokuwa si waungu. Wao sayujizauna, watalipwa tu ma kanu yaamaluna, yote ambayo kwa kiyafanya watalipwa lazima. Mwenyezi Mungu hawaachili kabisa. Hii ya majina Mwenyezi Mungu ni moja katika njia ya kutawasal. Ya pili iko wapi? Njia ya pili ambayo sahihi, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fatir, anasemaje? Anasema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, kwake Mwenyezi Mungu yeye linafika na kupanda neno zuri jema, namfikia. Lakini wala amalu salihu yarfa'uhu, amali njema ya mtu. Amali njema ni nini? Amali njema ni ile ambayo imetokana na Mwenyezi Mungu au imefunzwa na mtume wake Mwenyezi Mungu. Amali njema hiyo, amali njema kazi yake ni yarfa'uhu, kurufaisha maneno ambayo unamwambia Mwenyezi Mungu. Ina maana tawassul sahihi, njia ya pili ni kutawasal kwa amali yako njema. Ufanye kwanza baba kitendo, halafu omba haja yako. Tizama watu waliokwenda wakaingia katika pango. Ni kisa ambacho kinasomwa mashuhuri sana na watu, kinasomwa katika kitabu Riyadhus Salihin, na watu wamezama katika pango mle, hawawezi kutoka, pumzi zinaziba, watakufa tu, hakuna hivyo la hivi. Lakini ikawajia tu ya kwamba hapa hatuwezi kuokoka, labda tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali njema ambazo tumewahi kuzifanya duniani, labda tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali hizo. Basi mmekubaliana. Mmoja akasema, jamani, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, wazee wangu wawili hawa nilikuwa mimi sitangulizi maziwa kumpa yoyote isipokuwa wao, simtangulizi mke au kuuza biashara. Kwanza lazima baba na mama wanywe kwanza maziwa. Siku moja ikanitokezea kadhia, nikenda kutafuta mbuna ni majani kwa ajili ya mbuzi wangu. Matokeo yake nikachelewa. Nilipokuja baba na mama shalala, nikaona tabu mimi kuwaamsha kwa wakati wa usingizi wao. Nikaona hapa nitafuta adabu hapa, na sijui kama hawa wanalala hawa, pengine wajiumiwa, watu wazima palipo kwao usingizi ni mali sana. Waja'alna naumakum subata, Mwenyezi Mungu anasema tumejalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko kamili. Kwa hivyo mimi nikaona tabu kuwaamsha hawa, nikabaki na maziwa yangu mkononi katika jagi, huku nasubiri kuamka kwao, watapoamka niwahudumie kama kawaida yangu. Ikabidi nikae macho pale mimi mpaka alfajiri, hamna kulala. Kilichoamsha wazee wangu, watoto wanapiga makelele asubuhi, woiwe woiwe, huyu kalia hivi kalia huku. Tena wazee wangu akaamka baadaye, nikawaambia mambo tayari haya, nilipokuja amechelewa, naomba radhi kwenu hivi kadha kadha kadha. Basi ya Allah, kama kuna wema nimeufanya duniani na hesabu huo ni wema huo, na kama nilifanya hayo kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu kutafuta radhi zako, leo tuondolee balaa hili la pango hili kutuzibia jiwe hili. Basi pale pale, ili kuonyesha ya kwamba hii ni njia moja ya kutawasal kwa Mwenyezi Mungu, basi pale pale Mwenyezi Mungu akaondosha jiwe kidogo mwanya, lakini hakuna awezaye kupenya katika mwanya ule. Haupiti mkono, hakipiti kichwa, hakipiti kiuno. Wamo ndani ya pango mle, wanakuona wanaona kwamba balaa limefika. Mmoja kamaliza, inaonekana kwamba jawabu lilikuja, na wao walikuwa watatu. Wa pili sasa anasema na mimi vile vile kama kuna wema nakumbuka pala pamoja. Mimi nilikuwa naye mtoto wa ami yangu wa kike. Mtoto huyo nikimpenda mno, kwani alikuwa mzuri sana, kaumbwa kaumbika. Na mtoto wa ami yangu naweza kumuoa mimi. Mtoto huyo akiniua kila wakati, amepoteza mawazo yangu. Siku moja ikamtokea balaa, mtoto huyu akafikwa na shida, akaja kwangu mimi kutaka msaada, na mimi nahangaika kwake mara kwa mara, nataka matamanio yangu katika yale yale ambayo huwa anataka mwanamume kwa mwanamke, na mimi nilikuwa nataka kwake yeye, lakini mtoto huyu kakata kata kata. Siku moja katika dhiki yake nikamwambia, sasa basi, ili nikutekelezee Hapa itabidi hapa na mimi vile vile unitekelezee haja yangu. Mtoto mwanamke amekataa sana, kalia sana, lakini kwa hakika mwenye dhiki ndo mwenye dhiki. Mimi nikamwambia hapa pana pauni kadhaa kadhaa, pana dhahabu kadhaa kadhaa, dinari kadhaa kadhaa, lakini wewe ukubali kitu kadhaa kadhaa. Kwa dhiki kubwa alionayo, ikabidi pale katoa miadi mtoto wake wa kike kwamba atakuja katika miadi. Mtoto wa kike kaja katika miadi, anasema mwenye kuomba dua anasema tukawa peke yetu kwenye faragha, nikafika mpaka katika hatua ya kutekeleza haja yangu. Sasa ikawa yeye hana nguo nami sina nguo, nikapiga magoti katika magoti yake, katika miguu yake miwili, lakini mtoto mwanamke likamtoka neno, akanambia ya fulani, e fulani, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, usifanye tendo hili, la tafudha alkhatam, usifungue pete hii illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Pete ni ule ubikira, ule wanawari. Anamwambia hiyo ukitaka itabidi uje kwetu ulete heshima ya posa, mimi nitakuwa mkeo. Wakati huo unafungwa kwa haki zake, unaifungua, lakini sasa hivi utakuwa unadhulumu, usifanye hivyo. Anasema pale pale aliponekea Mwenyezi Mungu na macho yangu nikaruka pale pale, nikaondoka. Na tulikuwa katika hatua ambayo about to do, yaani karibuni kabisa kufanya kitendo. Na katika hatua hiyo ni ngumu mno. Mimi nikaondoka pale pahala, nikasamehe dhahabu zote nilompa, nikamwambia hizo chukua sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sitaki tena kukabili kwa machafu kadhaa kadhaa. Basi kama kuna jambo la amali mimi nimelifanya ambalo alikumbuka, labda jambo hili, ya Rabbi, kama nilifanya si kwa kudanganya au kwa sababu nilikuwa nikiogopa ukimwi, labda kama nilijizuilia na uchafu ule kwa kutafuta Mwenyezi Mungu radhi zako, fafruj anna ma nahnu fi, na sisi leo tunakuomba utuondolee balaa ambalo tunalo hivi hapa. Basi pale pale anamaliza vile na jabali likaondoka kidogo. Safari hii mwanya umeongezeka, lakini bado kutoka hawezi, kabakia mmoja. Na mmoja aliyebaki akasema, mimi bwana, kama kuna wema niliofanya, nakumbuka mimi katika zama zangu za utajiri, mimi niliwaajiri wajani watu kufanya kazi, wanilimie, wanijengee, wanipakie chokaa, alimradi kuna kazi niliwapa. Na watu wale kila mmoja akachukua malipo yake, ghaira rajulin wahid, ghaira rajulin wahid, isipokuwa mtu mmoja akanambia, mimi naacha mshahara wangu, naacha huo ujira wangu, mimi nina shughuli na kwenda pala kadhaa kadhaa, nitaporejea baadaye salama salimini ndo nimpa mjira wangu. Kaambia vema, usina wasiwasi, mimi nitakuhifadhia. Akaondoka akaniachia amana ya ujira wake. Mimi huku kwa kuwa ninajua amana huwezi kuitumia na vile vile huwezi kuachia hivi hivi tu, lazima uihangaikie kuizalisha. Mimi nikazalisha mali ya watu, cha kufugwa nikafuga, cha hivi nikafanya hivi, hatimaye pakatokezea pale zizi zima la ngamia, zizi la ng'ombe, zizi la kondoo, zizi la mbuzi. Alimradi yule mtu nikamtafutia watumwa wengi sana, wajakazi, alimradi nikamnunulia dhahabu kadha kadha kadha, ili nini? Natunza amana ya watu, nazalisha. Hatimaye yule bwana akatokezea. Alipokuja ananiambia, ewe bwana, nimekuja nimbe mshahara wangu ule nilowacha kazi yangu nilofanya. Basi mimi nikamwambia, si unaona kuanzia kule mpaka kule, hivi vyote vyote vyako wewe hivi. Akanambia usinitanie. Hakuamini kabisa macho yake, na hakuamini kama namwambia kweli. Kanambia, bwana we, la tastahzi bi, usifanye mzaha kwangu mimi kuchukua changu tu bwana. Akaambia, wallahi sikutanii, mali yako nimeizalisha kwa sababu ndio haki yake hiyo amana. Kwa hivyo hawa mangamia unaowaona wako wewe, ng'ombe wako wewe, dhahabu yako wewe, kila kitu yako wewe. Basi yule bwana baada ya kuamini vile akaanza kuchunga chunga, anachukua ng'ombe zake akachunga chunga kila kitu na kwenda zake. Anasema wallahi sikumwambia niachie kitu kadhaa kadhaa, wala yeye haikumjia kwamba huyu mtu angalau kanifanyia kitu hichi nichukue mimi kitu kadhaa nimwachie. Anasema sikumwambia hivyo, kama kuna wema niliofanya labda wema huo. Basi Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kunjua kama nilifanya hayo Kwa kutafuta radhi zako. Fafruj anna ma nahnu fihi, na sisi tufanyie faraja leo kwa haya ambayo tunayo hapa sisi. Basi sasa kwa mara ya tatu jiwe likaondoka lote, wakaondoka watoto wale, hali ya kuwa uhai hakuathirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema. Hii ni njia ya pili ya kutawasal. Ilaihi yas'adu lkalimu tayyib, kwake Mwenyezi Mungu linapanda neno zuri utakalomuomba wewe mwanadamu. Lakini usiombe tu hivi hivi, wala amalu salih, na amali njema weka mbele, yarfauhu, inanyanyua dua yako. Lazima uwe na amali njema. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Sura al-Baqara, baada ya kuwa kakata katikati aya za saumu, katikati yake kakata, alikuwa akizungumza habari ya saumu katikati, na mtume wake, wa idha saalaka ibadi anni, na wakikuomba au kukuuliza Muhammad kuhusiana na mimi na waja wangu nikoje, labda niko mbali nao au karibu nao, fa inni karibun, basi mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i, mimi naitikia dua ya mwenye kuomba, idha daani, pale pale anaponiomba mimi. Lakini sasa kuna mambo, falyastajibu li, la kwanza wanikubalie mimi kuniitikia katika amri zangu. Wakitaka dua zao watu ziende haraka kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, akubali ni kwamba akubali na wao vile vile kumuitikia katika amri zake, wasimpuuze. La pili katika sharti kubaliwa dua, waliyuminu bi, waniamini peke yangu, asiwepo mwingine anaaminiwa kwamba ana sifa na uwezo kama ambao nao mimi, akafika mpaka kuabudiwa na akafika mpaka kutakiwa madadi kwake yeye. Hapo itakuwa kansawazisha mimi na wengine ambapo msiwezi kulingana nao. Hii ni njia ya pili ya kutawasali. Ya tatu ni kuombeana wenyewe kwa wenyewe waumini. Unaweza kabisa kumwambia mtu alaika bidua, juu yako fulani niombee na mimi vile vile, nina shida sasa hivi, mambo yameharibika, naumwa sana, kitu kadhaa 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 kadhaa, kwa hivyo niombee dua vile vile. Katika sala zako qiyamul laili nitaje, na Mwenyezi Mungu mambo kayagawa. Kuna baadhi ya watu kawapa katika ndimi zao, wakimuomba tu anawapa, anawajibu. Mpaka mtume wa Mungu anamwambia aliye chini yake, kenda Saidina Omar kumwaga mtume kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya hija. Mtume akamwambia, la tansana la ya ukhayya, usitusahau ndugu wetu Muislamu, biduai, kwa dua. Saidina Omar anasema katika siku nilojiona na hadhi siku hiyo kwamba mtume wa Mungu ananiambia nisimsahau kwa dua, nikajiona kama nani sijui siku hiyo. Ananiambia mtume, unakwenda katika mahala matukufu, utafika mbele ya Al-Kaaba, utasimama kwenye Arafati, utafika katika mbele ya Safa wal Marwa, utasimama kwa ajili ya kusai. Mahala humu kwa hakika ni mahala ambamo Mwenyezi Mungu harejeshi maombi ya mtu. Utasimama katika Al-Kaaba kwenye multazam, umefesi mlango wa Al-Kaaba pale, utachokiomba chochote kile Mungu atakupa, lakini katika mambo mema, sio ubaya. Basi na mimi usinisahau ewe ndugu yetu kuniombea dua. Ina maana kuombeana, mkubwa anamwombea mdogo na mdogo naye vile vile anamwombea mkubwa. Saidina Omar ilikuwa matunda yakianza kutoka pale Madina, kama unaanza musimu wa tende au kama unaanza musimu wa zabibu au ngano au chengine chochote kile, basi kwanza anawaita watoto wadogo wadogo tahta albaligha, anawaambia jamani, nye sema kitu kadhaa kadhaa kadhaa, anawafundisha dua njema, kitoto hajui. Semeni Mungu tubarikie katika mazao haya na hivi na hivi. Kwa nini? Anajua kwamba wale hawana madhambi wale, na Mwenyezi Mungu anachukua moja kwa moja maombi yao wale. Huku anasema hata vitani hatushindi mpaka tuwapate watu wanyonge wanyonge, watoto wadogo, vizee, wengine dhaifu. Jamani nye, tunakwenda katika jihadi, mbele kuna Warumi kule, hatuwezi kuwashinda mpaka nyinyi mfanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutuombea. Tangu tuko hapa, tukiondoka tunapigana, nyinyi mnatuombea sisi. Basi naam, Mwenyezi Mungu atakubali. Hii ni njia ya tatu katika kutawasal. Lakini tena palipobaki katika kutawasal kwa maiti, hakuna ruksa ya kutawasal kwa maiti kisha kufa. Alipoondoka mtume duniani, basi Saidina Omar Akawa anawaambia Waislamu, tulikuwa tukitawasal kwa mtume yuko hai, yeye ndo tukimweka mbele yetu kuswalisha salatu istisqa ya kuomba mvua. Na naam, jawabu yake kija pale pale. Leo hii mtume kisha fika mbele ya Mola wake, hatuwezi tena sasa kumtegemea kule aliko tukaomba mtu ambaye kufa, hata mtume wa Mungu. Lakini sasa yuko hapa ami yake ambaye yu hai. Njoo hapa wewe ami yake, usimame kuomba dua, sisi tuitikie amin. Itabidi sasa tutawasal kwa ammi nabii au ibni ammi nabii. Ama kutawasal kama huko ni sawa sawa kumtafuta mtu ambaye labda yuko katika wadhifa, katika mtoto wa mtu kadhaa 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 kadhaa, ana amali kadhaa kadhaa, wategemea kwamba labda hapa Mwenyezi Mungu ataturehemu. Lakini moja kwa moja kwa mama maiti, hicho kitu kabisa katika Uislamu hakubaliki. Lakini kunapatikana wadanganyifu ambao wanawadanganya watu na kuwababaishia itikadi yao na kuwachangalia haki na batil, wanachanganya mpaka mtu anaona kama kwamba ni haki, matokeo yake mtu anazama. Tukaona kwamba tuzinuane kuwajua haya na mapema kabisa. Kwa hivyo jambo la kutawasal kwa hakika liko sehemu tatu, na hujigamba kuambia kwamba watakaruba ilaihi, hii tawasul hii kwa maiti hawa ni kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu. Bata Makureshi vile vile ukafiri wao walisema kwamba hatumuombi sanamu direct, isipokuwa sisi tunafanya hivi liyukaribuna ila Allahi zulfa, na sisi vile vile tutawachukulia watu wema watusogeze kwa Mwenyezi Mungu ili tupate kurba. Hakuna kitu kama hicho. Sogea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutegemea majina yake mazuri. Sogea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutegemea amali yako njema uliyoifanya. Amali yako iamini bwana, iamini. Inuka usiku wa manane, sali japo raka mbili. Hebu funga siku tatu kiasi hivi za sunna, uachilia mbali Ramadhani. Wakati umetatizwa na jambo kubwa sana, hebu funga kwanza angalau. Basi wewe atakufunga uwezi, wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee jambo kubwa sana unalotaka Mungu utamjuaje? Hebu kidogo jikurubisha kwake, fanya kitu. Hebu toa sadaka kwanza, hebu walishe maskini, hebu waangalie mayatima, waangalie wanawake wajane ambao hawana cha kuwasomeshea maisha yao, wataadhiriwa. Hebu wazibie zibie mwanya wao kwa kuadhiriwa, kwa nia safi kabisa, ili Mwenyezi Mungu akupe radhi zake, ujiuone. Huko ndo kutawasal. Lakini kutawasal kwa maiti itakuwa sawasawa na kutawasal kwa Makureshi katika masanamu, kwani na wao walisema ma naabuduhum, hatuwaabudii hawa moja kwa moja, isipokuwa liyukaribuna ila Allahi zulfa, illa isipokuwa watusogeze kwa Mwenyezi Mungu katika msogezi mkubwa sana. Hapa ndo pahala ambapo Mwenyezi Mungu akubali hapa. Fayakunu, hawa watakuwa kalladhina qala Allahu fihim, kama wale ambao Mwenyezi Mungu alisema kuhusu wao. Mwenyezi Mungu amesemaje? Mwenyezi Mungu anasema wayabuduna min duni llahi, na kuna watu wanaabudia kinyume na Mwenyezi Mungu, ma wanaabudia vitu ambavyo la yadhuruhum, haviwezi kuwadhuru wao kama wataacha kuviabudia, wala yanfauhum, na wala haviwezi kuwanufaisha kama wataendelea kuviabudia. Wayakuluna, kisha wanasema haulai, watu hawa, shufaauna, ni waombezi wetu hawa, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Unaona mambo hayo, wanategemea kwamba watakuwa ni waombezi wao wa kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Qul, kama itikadi ni hiyo, Muhammad, hebu waambie watu washapotea hao, waulize atunabbiuna Allah, oh, ndo mnampa habari Mwenyezi Mungu, hajui maana yake Mwenyezi Mungu, mnamjulisha Mwenyezi Mungu bima, jambo ambalo la yaalamu, halijui yeye, fi samawati, si mbinguni, wala fil ardhi, wala ardhini vile vile halipo. Subhanahu, sasa Mwenyezi Mungu hapa ameweka tamko la subhanahu kwenye aya hiyo. Ametakasika Mwenyezi Mungu kuhitaji maiti wale kwamba wawe ndo katika wenzake au watu ambao wana wasta kwa Mwenyezi Mungu wa kuwatakia watu uombezi. Subhana, ametakasika. Na Mwenyezi Mungu hatumii subhana isipokuwa pale pakubwa mno.
Ndio utumia subhana. Ukiona ameingia subhana, ujue ni katika jambo ambalo mustahili kuyumkinika. Sikiza Mwenyezi Mungu ametumia subhana wapi na wapi. Kwa mfano anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-samiu al-basir. Katumia, anaanza mwanzo kujitakasa. Kujitakasa maana yake nini? Ni kuonyesha kwamba hakuna limshindalo. Kama kuna baadhi ya watu wataona mengine makubwa atakwendaje? Usiku wa saa 2-3 tu kutoka Baitul Harami mpaka mbinguni au mpaka basi wakaona kwamba watu safari Isra ile au na Miraji pamoja, wakaona labda ilikuwa ruhiyan ghaira jasadiyan, ya kiroho tu peke yake, haikuwa kiwiliwili. Mwenyezi Mungu anawakinaisha watu kwa kuambia habari mnaoisikia sasa ni habari ya kawaida, ni kwamba ametakasika ambaye hashindwi kumpeleka mtume wake katika kipindi hicho. Wakati huo ilikuwa kiasi, maana watu wajinga, ulimwengu kitaaluma, kiteknolojia hakufika popote kwa hakika. Watu wanakwenda kwa farasi masafa ya Baitul Haram mpaka Makdis kwa miezi. Lakini leo kama watakuja watu wale duniani waje waone VC10 inakwenda kwa muda gani katika pala pale, na watakwenda mara ngapi kutoka pale Baitul Haram mpaka pale Masjid Al-Aqsa, mara ngapi kwa siku moja? Leo hii unaweza ukenda mahala ambamo watu wakenda miezi sita mwaka mzima, unakwenda kwa dakika 15 au 30 huko angani, spidi ambayo huwezi kuiamini, inashangaza. Leo hii kama watakuja duniani watu kama wale, wataona kama kwamba washaingia hiyo aljanna ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Dunia ishabadilika kabisa. Kilichokuwa kiwezekani sasa leo imekuwa kama ni maji ya kunywa. Leo hii binadamu kafikia hatua mpaka kaukunja ulimwengu katika kiganja chake cha mkono, kaukunja pale, anabonyeza tu dijiti fulani, basi anaweza akaona duniani tena live. Kioo cha television kiko mbele yake, anayo remote control iko mkononi mwake. Sasa na tune anaweka pala kadhaa kadhaa, na naam, ataonyeshwa hivi sasa, atahutubia rais wa Amerika na yuko kwenye kampeni yake ya uchaguzi George W. Bush, anachuana na mwingine, anaona waziwazi, hapendi pala pale, kachoka, anaweka pala pengine. Ulimwengu uko hapa kwenye kiganja, na anataka kuzungumza na aliyoko London, ana simu ya mkono tu, ni kwamba anabinyabinya tu basi. Matokeo yake ni kwamba anazungumza naye kama yuko hapa na pale, kama yuko nje ya msikiti. Huwezi kuamini. Mwenyezi Mungu kawaonyesha viumbe sasa waliokuwa kilipinga. Subhana, Mwenyezi Mungu amejitakasa, yani hakuna limshindalo. Subhana alladhi, ametakasa yule ambaye asra biabdihi, amepeleka mja wake. Na kalima ya abdu kwa hakika haitumiki isipokuwa ni physically wa mentally, iko pale roho yake na mwili wake, ndo akaitwa abdi. Na abdi ikitumika kwenye Qur'ani anakuwa mja huyo ni mja wa Mwenyezi Mungu Muhammadi. Ikitumika abdi, kama haikuja jina lake pale, basi juu abdi huyo ni mtume. Lakini kama imetumika pale pale abdi imekuja, lakini katajwa abdahu fulan, abdahu Zakaria, abdahu Dauda, abdahu Ayuba, anatajwa. Lakini abdi ikitumika bila ya kutajwa yoyote yule, jua hapo abdi hiyo ni Muhammadi huyo, tena mwili wake na roho yake hasa kabisa. Ina maana Mwenyezi Mungu alimpeleka hasa mtume wake kimuujiza, miujiza ambayo leo dunia imekuwa upuzi mtupu. Masafa yale ya Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis ni masafa ambayo upuzi mtupu. Alipoambiwa Sayyidina Abubakar Siddiq kwamba leo kazidi rafiki yako leo, atwambia ati kenda Masjid al-Aqsa Jerusalem, amekwenda na karejea kabla alfajiri hivi, manake leo kazidi mno.
Maziwa kati ya maji leo, na wewe umeshika we kila kitu kweli, kila kitu kweli. Je, hii vile vile kweli? Abubakar Siddiq akamwambia, wallahi mimi kama atanambia habari za kutoka mbinguni nakubali hizo, kama atasema kenda mbinguni nitakubali, wachilia mbali hapa na pale, mimi namkubali kwa wahi wa mbinguni, nitakuja kwa hii hapa tena. Makoreshi ikabidi wainame chini, kona wewe tena too much, ushakunywa wewe maji ya ijaza, huwezekani tena wewe tena si mwingine sasa. Ndiyo maana akapewa lakabu ya Siddiq kwa sababu alikuwa yuko tayari kwa lolote ile. Madhali kasema Mtume, madhali ni wahi, anasema hakuna chochote lolote lisilowezekana liweza Mwenyezi Mungu. Basi hii subhana hii ikitumika pahala, basi ujue kwamba hapo Mwenyezi Mungu anajitakasa kwamba anaweza. Na alipokuwa anawasuta washirikina ya kwamba amtunabbiuna Allah, au nyinyi mampa habari Mwenyezi Mungu bima la ya'lamu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu halijui yeye mwenyewe, fi samawati, kwamba liko mbinguni, wala fil ardhi, wal ardhini vile vile. Subhana, ametakasika, wa taala, na yuko juu kila kitu, amma yushrikuna, kutokana na yote ambayo nyinyi mwamshirikisha yeye. Basi hao wanaotegemea maiti, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na kuwataka maiti wale wawe ni wasta wao, wasta wake Mwenyezi Mungu wa kumfikishia maombi ya watu labda, au kuwatakia msamaha. Kaepukana na hayo. Walladhina, si hao tu, watakuwa sawa sawa na wale ambao qala Allahu fihim, amesema Mwenyezi Mungu kuhusu wao. Mwenyezi Mungu amesema walladhina, na wale ambao ittakhadhu min dunihi, wamechukua wakafanya kinyume na yeye Mwenyezi Mungu. Ittakhadhu min dunihi awliyaa, wakafanya kinyume na yeye mawanani vipenzi na walinzi. Kwa hakika wanasema ma naabuduhum, sisi hatuabudi hawa illa isipokuwa liyukaribuna ila Allahi zulfa, watusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwenye kurba. Mwenyezi Mungu anajibu inna Allaha yahkumu bainahum, Mwenyezi Mungu atapitisha maamuzi ya hukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wao wanatofautiana kuhusu haya, inafaa haifai, na wanafanya mambo haya na wafanye tu, wa kwangu wanakuja. Inna Allaha yahkumu bainahum, na waendelee tu kuabudia aliokuwa si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atahukumu bainahum, kati yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wao wamekuwa wanatofautiana, kwa sababu inna Allaha la yahdi, Mwenyezi Mungu hampi taufiki ya uongofu man huwa kadhibun kafar, yoyote ambaye ni muongo ambaye ni kafiri anakanusha, Mwenyezi Mungu hampi uongofu, atabaki na itikadi hii hali ya kuwa anaona ya hakika, akitumia akili yake ya uongo. Wa hunaka, na hapo pale kama hapo, ulamau dhalalin, kuna maulama ambao ni wapotevu vile vile, wao kazi yao yuhsinuna lahum hadha, wanafanyia uzuri kuwasifia mambo haya, na vile vile wayaduuna ila hadha, na wanawaita watu hasa haya ndo dini yenyewe, wanakuwaita watu ila hadha shirki, katika ushirikina huu, na vile vile wayubarirunahu, wanatakasa kwa sifa ambazo si kweli, uongo mtupu, bishubuhatin, kwa kuwapa mambo ya babaifu ya shubha, na yulafituna, wanaoelekeza watu, wahiya ma baina hadithin maudhuin, na ima watatumia hadithi ambayo ni maudhu ya uongo ya kutunga tunga tu basi, atakwambia kama mtume kasema kadha kadha, uongo mtupu, au hikaya, au itakuwa ni hikaya, hadithi hizo batila za uongo za kubuniwa tu na watu, na imetajwa kwamba kuna kitu kadha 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 kadha, basi wanaamini hivyo. Au ru'ya min ash-shaytan, au ndoto ya shetani, basi wanaiabudu hiyo sasa na kuwaambia watu hivyo, na kila naambiwa tena kaambiwa nini, hali ya kuwa wahi upo unakwenda kinyume kabisa na kitu hicho. Fa yajmauna tilka shubuhati, kwa hivyo wao wanavyuoni watakusanya ubaifu huo fi kutubin, ndani ya vitabu, Yatbaunaha, na wakawa sasa wanafanya fitna ya kupigisha chapa. Sasa vitabu vitoka vizuri mno, vinapendeza, ukiona gamba karatasi zake kwa hakika zuri mno vitabu. Wayuwaziunaha, na wanacheneza, wanachawanya, ala nnasi, kwa watu, na wenda kawa yuwaziu majanan, wanavieneza bure, free. Kwa nini? Kuna shetani pale, kuna ibilisi pale. Wakianza kutumia kumchaji mtu, wanaona kama kwamba itakuwa hatupati kitu, lengo alifiki, tuifanye kuwa ni bure. Maskini ya Mungu anagombania tu basi. Ndege inakuja pahala hivi inamwaga vitu, watu wanavamia pale, wanaokota kila mmoja, wanagawa kwa watu. Yaduunahum, huku wakiwa wanawaita wao, biha, kwenye upumbavu huo, ila shirki, katika ushirikina, kwa kutumia vitabu hivyo, wa ibadati almakhluqina, na ibada ya kuabudia viumbe. Hili Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake sasa, kamwambiaje? Walaqad uhiya ilaika, e Muhammad, kwa hakika tumefungua wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wahai huo tumeufungua kwa waliopita kabla yako vile vile tumewambia maneno hayo hayo. Maneno gani hayo makubwa mno ambayo kila mtume kaambiwa? Ni kwamba la in ashrakta Muhammad, kama utashirikisha, la yahbatanna amaluka, wallahi na kuapia itaporomoka amali yako, hata wewe kipenzi changu, khairu khalqillahi. Kama atakuwa miongoni mwa mitume unamfanya kuwa ni Mungu, kama utamchagua malaika Jibril au mwingine utamfanya kuwa ni Mungu, wewe Muhammad nakwambia, la in ashrakta, kama utashirikisha, la yahbatanna amaluka, zitaporomoka amali zako, wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika nafsi zao. Bali llaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu, wa kum minashakirina, na uwe miongoni mwenye kushukuru. Hata Muhammad kaambiwa hivyo. Sasa mimi na wenzangu nyinyi, mimbabi aula, tuko katika nafasi ya mlango bora zaidi kuambiwa hivyo, kwa sababu mtume hatoshirikisha. Annabii almasum, mtume ambaye amelindwa, amehifadhiwa, hatoponyoka akenda katika akbar kabair ya ushirikina abadan. Lakini ina maana maneno yale wanaambiwa watu wengine, kwao itakuwa mimbabi aula, ni katika mlango ambao unaonekana bora zaidi kuambiwa hivyo wao, kwa sababu wanapatikana katika ardhi mamilioni ya watu wanamfanya kiumbe wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Isa bin Maryam ni Mungu hasa, ni ushirikina, au ni mtoto wake Mungu, a begotten son, mtoto wake kwa maana ya kuzaliwa hasa. Tafsiri labda Kiswahili wabadilishe sasa hivi, lakini Kiingereza a begotten. Begotten manake amezaliwa na Mungu mwenyewe. Itikadi ni kwamba Mwenyezi Mungu alipoona ya kwamba anakataliwa, mitume yake wanasotwa, wanasutwa, hawaaminiwi, akaona sasa bora nje mwenyewe duniani. Lakini za mambo hayo watovu adabu, atakujaje katika ardhi Mwenyezi Mungu? Atakuja vipi ili aseme na binadamu wafahamiane? Akaona aje kwa kupitia katika njia ya duniani wapitiayo binadamu. Wapi? Katika farji ya mwanamke. Oh, ndo Mwenyezi Mungu tena sasa. Sijui ni Mungu wa aina gani ambaye wengine watu wanamwabudia, sijui Mungu wa aina gani. Yaani kaona apitie kwenye farji ya mwanamke, na kwenye farji ya mwanamke atapitia vipi? Za mambo hayo. Wao wanamtukana Bi Maryam, wanamwambia kwamba ni mzinifu, ni mzinifu. Na kuzini kwenyewe basi kazini na nani? Huyo Isa mtoto wa nani? Ajabu iko hapo, mtoto wa Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu katika viumbe vyote alivyoviona hakumwona isipokuwa Mariamu. Ndoro yake iruke pale, ababaike pale. Lau arada an nattakhidha lahwan, Mwenyezi Mungu anasema laiti kama tungetaka kufanya mchezo sisi na upuuzi ambao watu watuingizia, latakhadhnahu min ladunna, tungejifanyia huko kwetu wenyewe, tukujuwako, hakuna kujuwako. Tungechagua katika malaika Au viumbe mbalimbali tukafanya hapa ndo pahala pa kujiridhisha mtu akatulia nafsi yake. Isingekuwa kwa binadamu mwenye kwenda chooni, mwenye kulala, mwenye kufa, isingekuwa pale sisi, ikawa matamanio yote tutaka pale sisi. Utovu wa adabu uliopita mpaka. Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibnu Adam, kantukana mwanadamu mimi. Wama yakunu lahu, na wala haielekei kwake yeye, an yashtumani, kuntukana mimi. Fashatmuhu iyaya, matusi yake makubwa mno ya nguoni kwangu mimi. Qauluhu, ni tamko lake, inna li waladan, mimi na mtoto mimi. Ama hapa kanitukana. Kauluhu, tamko lake, inna li waladan, kwamba mimi na mtoto, kanitukana sana hapa kwa hakika. Matusi ya nguoni, kanifedhehi, ataona sasa kuja huku, pumzi zake nazo mimi, usiku wake nao mimi, mchana wake nao mimi, maji yake ya kunywa nao mimi, mpaka niteremshie, kama sitaki hanywi, kila kitu nacho mimi. Na anakuja fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, Muhammad niachie mwenyewe na kila anaokadhibisha mazungumzo haya Qur'ani haya. Sanastadrijuhum, tunawavuta upande wetu sasa, wanakuja kidogo kidogo, min haithu la ya'lamuna, katika hali ambayo hao hawajui. Wa umli lahum, nami nawapururia nawaachia waseme watakayo. Inna kaidi matinun, na nguvu zangu ni madhubuti mno, nikimtaka namwita tu. Amri yangu iko baina alkafi wan nuni, baina ya kafi na nuni, na wala hana upinzani wala hawezi kunikimbia akaenda pahala akajificha. Nguvu zangu hazina paa kwenda kule, hawezi kabisa. Nikimtaka namwita tu. Kenda waziri wake Nabii Suleiman kutii amri ya mfalme wake, mtume wa Mungu yuko pale, kwa hakika anataka kusikiza mawaidha na wasia wa mtume wake. Mara katokea malakul mauti pale pale. Malakul mauti lakini kenda kwa sura ya kibinadamu. Uwezo huu Mwenyezi Mungu awapa. Alipokwenda sura ya binadamu na Nabii Suleimani kamzoea sana, mara nyingi mno anazungumza naye malakul mauti. Kenda pale zungumza naye mambo kadhaa kadhaa, lakini malakul mauti akaonekana kwamba kashughulika mno na waziri wake Nabii Suleiman, kashughulika mno, anamwangalia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Anamwangalia sana kama kwamba anamdai, kama kwamba hamjui, kama kwamba mtu mgeni sana. Yule waziri sasa ikampa kidogo taharaki kwamba mtu kamchukia mtu aina gani huyu. Make kuna kawaida kama mtu ataacha macho yake kuangalia vitu vyote kutazama wewe peke yako, kidogo kuna wasiwasi, labda anachekesha utajiona, labda na kipukupuku machoni, labda niko hivi na hivi, kidogo najiandaa. Kwa nini aache mambo yote nizame mimi huyu? Kwa sababu gani? Kastahamili. Lakini akaaga malakul mauti, anakimbilia kwenye kadhia ambayo ameambiwa atatoa roho ya waziri ule pahala kadhaa kadhaa, na anaona muda unamtoka unamkimbia, akakimbilia kule, lakini kamkuta pale. Lakini hapa haiwezekani, kwa Mwenyezi Mungu anakosea. Mimi madhali nimeambiwa bara Hindi chini ya mti kadhaa kadhaa, lazima nikeni pale. Malakul mauti kakimbilia pale. Sasa waziri kapata nafasi ya kuuliza, ya Nabii Allah, huyu jamaa alokuja sasa hivi hapa alozungumza na wewe nani huyu? Kwa nini? Tabia yake tu sikuipenda. Tabia gani? Ni kwamba kanitazama bila kiasi, kama kwamba ananidai. Wakati mwingine namuona anageuka anakuja mgongoni kwangu, wakati mwingine hivi. Ni kwamba kanitazama kitu ambacho hakitakiwi, hakipendezi kwa binadamu. Nabii Suleiman akamwambia, sikiliza waziri wangu, we ukisikia kuna kiumbe anaitwa malakul mauti ndo yule. Malakul mauti? Akamwambia naam. Sasa kama ni malakul mauti, ile kunzama mimi sana manake nini? Mtume wa Mungu anamwambia hayo kwa hakika itabidi ajue yeye, mimi sijui, lakini malakul mauti ndo yeye. Sasa kama ni hivyo, itabidi mimi nikuombe Ya Nabii Allahi, amrisha upepo halan kunchukua mimi, lazima niondoke pala hapa, manake inaonekana kwamba anakuja sana na atakuja sana pala hapa. Mimi kazi basi ya uwaziri hapa, mimi inabidi kwamba niache nene zangu pahala ambapo hapajui huyu. Akija hapa mimi sipo tena, atamwangalia nani? Mtabidi muangaliane we na yeye. Nabii Suleiman anamwambia waziri wake ni kwamba huwezi kumkwepa huyu. Huyu kadhia yake ni kwamba anakwenda kwa mahesabu maalum, anakwenda kwa hatua maalum, ni kwamba huwezi kumkimbia huyu, si wewe wala mimi wala mwingine, huyu kadhia yake. Hivyo hivyo ni kwamba hapa niondoke, la sio kwa mpinzani. Basi katandika msala Nabii Suleimani, kaambia weka raka mbili hapa, upepo njoo, upepo kaja, kama mpelekeni upepo wangu, mpelekeni waziri wangu mpaka bara Hindi. Anamtoa pale Falastini, katika ardhi pale ya Falastini, anampeleka mpaka bara Hindi. Upepo anakwenda naye mtu yule kufika bara Hindi, anatua na upepo anamtua pale chini ya mti, kumbe malakul mauti yuko pale bwana. Malakul mauti kwake yuko pale tena, kwa mshangao mkubwa, ala, si ndo huyu huyu nilotumwa? Nilistaajabu sana kumuona pale mimi. Ama Mwenyezi Mungu akitaka lake lazima liwe. Kaja mwenyewe, njoo baba, njoo nipe amana, nimepewa, nimetumwa mimi amana kuchukua. Naam, mimi nimeambiwa nitakutoa roho pala kadhaa kadhaa, lakini wewe uko pala kadhaa kadhaa, lakini mimi nikaja katika miadi, japokuwa wewe uko kule na umekuja kwenye miadi ya Mwenyezi Mungu, so kwenye miadi sasa. Kisha baada ya kumchukua akampeleka kwa Mola wake, sasa anamrejeshea mtume wa Mungu pale, anamrejea Nabii Suleimani, anamwambia Nabii Allah, huyu waziri wako kwa hakika amelishangaa, ni kitu ambacho impossible kilikuwa kwa binadamu, ni kitu ambacho kimiki mimi, lakini nimeambiwa kwamba roho yake itatoka suka kadhaa kadhaa saa kadhaa kadhaa katika mti fulani bara Hindi, lakini yuko hapa bukheri kabisa, wala hapakuelekea kwamba atasafiri lini au hivi na hivi, hapakuelekea. Lakini mimi sikwenda kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu, nimekwenda ala, nimekuja kukuta kwamba upepo na nikaamini kwamba huyu pengine umempeleka wewe. Akaambia bwana wangu, mwambieni kanishikilia hapa bwana, hapa kashikilia, lazima niamrishe upepo umsafirishe, kwa sababu wewe umemwangalia sana, na sasa aondoke ni pale ambapo hufiki wewe wala humjui. Kaona yeye bara Hindi anakujuaje huyu malakul mauti? Ala, kumbe bwana alikuwa anafuatia mwenyewe kadhia ya ajali ya mauti iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, qul, waambie watu, lau kuntum fi buyutikum, hata kama mtakuwa katika majumba yenu mnapepewa na mafeni na maisi ya mundani, bukheri, mwangalie television, basi naam, wakati ukifika, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wallahi watahudhuria wale ambao washaandikiwa kuuawa au kufa, watahudhuria ila madhajiihim, katika malalo yao, lazima waende pale. Atatoka mguu mosi mguu pili, wala hana cha kumtoa ndani hivyo, lakini lazima atoke. Kama ni ajali ya gari, akabwana gari barabarani, lazima hivi vile. Kama ni nazi, itoke juu mnazi, itoke kule inakotoka, impige katikati ya kichwa, iwe ndo sababu ya mauti yake, lakini lazima ende pala pale. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mmo katika majumba ya ghorofa madhubutu, mangome. Ainama takunu, popote mtakapokuwa binadamu, yudrikumul mautu,